Swadakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anatarajiwa kuwasili Oktoba 30 mwaka 2018 katika ziara yake ya kikazi mkoani Tanga, akitembelea miradi ya maendeleo na kuzungumza na wananchi juu ya changamoto mbalimbali zinazowakabili. Mkuu wa Mkoa wa Tanga Martine Shigella amewaambia waandishi wa habari kuwa waziri mkuu atafanya ziara ya siku 3 katika mkoa huo na atapokea taarifa ya mkoa pamoja na kutembelea miradi ya maendeleo.
Tarehe 1 Mheshimiwa Waziri Mkuu atafanya ziara katika wilaya ya Lushoto, atapokea taarifa, ataongea na wafanyakazi, atatembelea jimbo la Mlaro kule Lukozi na Malindi kujionea soko la mboga mboga, lakini pia atafanya mkutano wa hadhara katika makao makuu ya halmashauri ya wilaya ya Lushoto katika uwanja wa Sabasaba. Na tarehe 1 Mheshimiwa Waziri Mkuu atatembelea katika kiwanda cha Mponde, kiwanda cha chai. Mtakumbuka kule Bumbuli kwa muda mrefu kile kiwanda kimefungwa kwa sababu ya mgogoro ambao umedumu karibia miaka 5.
Akiwa katika wilaya ya Lushoto, waziri mkuu atapokea taarifa ya wilaya hiyo sambamba na kutembelea kiwanda cha chai cha Mponde ambacho kilifungwa baada ya mwekezaji kuingia kwenye mgogoro na wakulima. Baada ya kurejea jijini Tanga kutokea Lushoto, waziri mkuu atatembelea kiwanda cha simenti cha Rhino kujionea changamoto alizonazo na kuangalia kama serikali inaweza kuingiza mkono wake na kutoa msaada. Baadaye atamalizia ziara yake kwenye kiwanda cha maziwa cha Tanga, Tanga Fresh, na kuona namna ambavyo kiwanda hicho kimeboresha maslahi ya wafugaji wadogo wadogo, na baada ya hapo waziri mkuu ataondoka kuelekea Dodoma.
Mara baada ya kufika, Mheshimiwa Waziri Mkuu atafanya ziara Mkinga katika kata ya Mtimbwani kujionea hatua za ujenzi wa viwanda 11 ambavyo vinajengwa na wawekezaji kutoka nchi ya China. Na baadaye, baada ya shughuli hiyo, siku hiyo hiyo ya kesho, Mheshimiwa Waziri Mkuu atafanya ziara kwenye kiwanda cha Nelikant kilichopo Kilomoni na kuweka jiwe la msingi. Katika shughuli hiyo kuna viwanda 5 vinajengwa kwa wakati mmoja na vimefikia 50% na vinaenda kwa ajili zaidi ya watu 2000.